The goal of Ray Talks Pro Network is to go beyond the headlines. Sisi tunaamini kwamba huko kwenye mtandao kuna kuwaga na mambo mengi sana. Kila mtu ana ya kwake, kila mtu anasema la kwake, wengine wanachafua. Kwanza lengo kuu sisi ni kwamba tunataka kusafisha pale ambapo watu wanachafua. Kwa hiyo mtu yote ambaye atachafua sehemu, sisi tutaifuatilia ile story na kama tutahitaji kuisafisha basi tutasafisha. Also kama tunavyosema, our slogan ni kwamba we go beyond the headlines. So it means kwamba sio kila kitu ambacho mtu unaona pale mbele yako au unasoma ni cha kweli. Kwa hiyo sisi tutataka kubalance story because tunaamini kwenye maisha kuna pande mbili. Hiyo ambaye mtu amekuletea wewe, unaweza mtu akakuletea story, kuna hiki na hiki na hiki, babangu mtoto kanifanyia hiki na hiki na hiki, lakini hiyo ni pande ya huyo mwanamke. Haujajua kwa mwanaume ilitokea vipi mpaka ikatokea hicho. Kwa hiyo our major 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 point au goal ni kwamba kubalance story na kusaidia watu na jamii. Kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba hapana, hawa sasa hivi wamekuwa machawa wa serikali. Hapana, sisi sio machawa wa serikali, right? That is not the goal. Mimi naamini kwamba mimi ningekuwa tu au sisi tungekuwa waoga sana kiivo kupoint point of view zetu, tusingefanya kazi sehemu ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Lakini ni watu ambao tunaamini sana kwenye haki za binadamu. Okay? Tumetofautiana tu na mwenzetu ambaye tulikuwa naye au bosi wetu, ni vile kwamba means of delivering. Mimi naamini kwenye maisha unaweza ukawa na haki ya kitu. Unaweza kwamba wewe umetendewa kweli kosa, lakini the means, yani namna ya wewe unavyoiaddress hilo jambo, ukakosa haki zako zote. Kwa hiyo sisi lengo kuu ni kusaidia pia wananchi na kusaidia pia jamii. Kwa hiyo sometimes jamii au wananchi wanaweza kukosa haki yao sababu wewe tu namna uliotumia kuaddress ile jambo lilikuwa haliko sawa. Kwa hiyo Ray Talks Pro Network itahakikisha kwamba kama kuna changamoto yoyote, hatusemi kwamba serikali haikosei, wanasemaga wakubwa wakosei, lakini hatusemi kwamba serikali haikosei. Maybe somewhere kuna kitu kinakuwa kipo sawa, lakini pale ambapo tunapaona hapapo sawa, basi tutatafuta means nzuri ya kufikisha huo ujumbe until hilo jambo lifanyaje litatuliwe. Lakini vile vile watu wamekuwa warahisi sana kuandika watu wamechafua hali ya hewa au kuongea mabaya ya mtu lakini mazuri yakifanyika watu hawasemi. So sisi pia we are not only going to focus on the negative, but also kama serikali kuna sehemu inapatia au mtu yoyote pia, basi pia tumpe sifa zake. So basically that is our goal and that is our motto. Kwa hiyo sisi sio chawa wa serikali, tupo hapa kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, tupe sisi. Slogan yetu ni kwamba tuletee habari, tutaifikisha sehemu husika au tutaitendea kazi.
Tutaitendea kazi.
Inamaanisha kwamba kama una changamoto yoyote, tuletee sisi. Unajua kwenye mgogoro yoyote kwenye maisha kuna means tofauti ya kutatua mgogoro, right? Kwa mfano, una story yako, to assume kwamba nitoe tu example, nitamtumia huyu mheshimiwa lakini kitoka hapa itabidi nimpigie nimwambie mzee nisamee. To assume kwamba wewe labda umezaa na mheshimiwa Jafo, okay? Umepata mtoto na wewe sio mke wake, labda mwanamke wa nje umezaa naye na hakupi child support, okay? Kwa hiyo una kila kithibitisho kwamba wewe umezaa na mheshimiwa Jafo, okay? Na unaogopa sababu nini? Anakutisha because of cheo chake. Lakini ukija kwetu ukatupa hiyo habari na uthibitisho, sisi lazima kwanza, tuwezi kwenda kwanza kumchafua mheshimiwa Jafo, sio kweli. Lazima tumtafute na yeye, kuna hili na hili na tumepewa uthibitisho huu. Okay, mheshimiwa, hii imekaaje? Akisema kweli mwanamke namjua na mtoto ni wa kwangu, it means kakiri kwamba hichi kitu ni nini kipo sahihi. So tutampa option. Kwa hiyo what do you want to be done? Je, story iruke au vipi? Akisema hapana isiruke, umeelewa? Lakini nitataka, hatutaachia hapo basi isiruke kisa yeye ni mheshimiwa. Hapana, ndiyo story haitaruka, lakini hii ni changamoto, hii changamoto ipo, tunaitatua vipi? Lazima huyu mwanamke afanyaje? Asaidiwe. Tutamuita mheshimiwa Jafo, tutamuita na huyo mwanamke, tutawakalisha chini, na mimi nitakuwepo mwenyewe, au monitor personally nitakuwepo mimi kumonitor kwamba unapata haki yako. Haya, mkikubaliana kwamba sawa, child support iwe hivi na hivi na hivi, mtasign hapo. Kwa hiyo everyone is happy. Lakini ukaniletea story tu, sawa, mheshimiwa Jafo nimezaa naye mtoto huyu hapa, halipi nini, halipi child support. Moja kwa moja mimi nichukue ni rushe nimtukane huko. Do you think kwamba mheshimiwa Jafo atakupa hiyo child support because umeshamchafua? Kama kumchafua ushamchafua. Wewe kama mwanamke inakusaidia vipi? Kwa hiyo sisi lengo letu kama media outlet is not yani kuchafua watu au nini, ipo kwa kusaidia. Kwa Kama ukituletea jambo, tukiona lile jambo litakuwa muhimu tukimuita muhusika ukapata the right help, basi tutafanya hivyo. Lakini kama Mheshimiwa Jafo anakuja, for instance, anaahidi kwamba atalipa child support, alafu hatalipa hiyo child support, then hapo atakuwa amefanyaje? Ameshindwa kufanyaje? Kutenda yeye kwa upande wake. Basi hapo mimi nitafanyaje? Nitaileta kwa jamii, guys, kuna hiki na hiki na hiki, lakini hajatenda, ili na sisi tupate nguvu ya msaada ya nini? Ya jamii. Kwa hiyo that is basically our goal. Retox Pro Network ipo kwa ajili ya wananchi na pia ipo pia kwa ajili ya serikali ili kuwapa nguvu. Kwa hiyo we are there, tupo katikati, hatupo timu serikali, hatupo timu wananchi. Lakini vile vile kama nilivyosema, kutakuwa na entertainment. Kwa hiyo muhimu sana, nataka nije mtu asiniletee story ya kwamba na story ya mtu ambaye yuko fara. Guys, hizo story mimi sizichukui na sitahusika na hizo story because mimi ni mwanamke, mimi nina wazazi, nina dada na nini. Kwa hiyo story kama hizo sitaki. Lakini kama una story ya umbea ambayo haina hamu ya kumchafua mtu kihivo, you are more than welcome. Kwa sasa hivi bado sijawa tajiri kama watu wengine ambao wanalipa, lakini hata pesa ya bando mimi naamini ukiniletea story sitakosa kukupa. Kwa hiyo niletee habari, kuitendea kazi nitaitendea kazi kwa vitu tofauti. Kama naona ina mashiko, it's entertaining na haina harm, basi utarusha na pesa ya bando hauwezi kukosa.